Is Women Matters with Lilian Mwasha. Ninafungua show kwa kuanza na kusema Y2K. Jonjo, hey, manjonjo, ndo nayotambia mie.
Manjonjo, manjonjo ndio tunayotambia.
Nipe verse, nipe verse, nipe verse moja.
Y2K ndo mimi kiboko mnanijua, naangaisha wasomi, doctors na engineer, kompyuta hazikoromi, tuli zimefyata mkia.
Ushansoma. Hatari. Aha.
Basi wewewe msagalami, basi wewewe unorukia rukia. Y2K
Twende tena.
Oh, manjanjo
Manjonjo,
majojo manjonjo
manjanjo
manjonjo, ndo
ndio
ndio
nayotambia.
tunayotambia.
nayotambia sie.
Wakazi na Niki hawaimbi, sielewi.
Hello.
Ah, wow.
Y2K ni albamu yangu bora kabisa sana.
Kweli. Sasa mbona hujanipa verse Y2K?
Nilikuwa najua napata live show, mimi naheshimu live show, kwa hiyo nilikuwa naangalia.
Kabisa kabisa, kitu original kipo hapa, sio tujisumbue tena.
Wakazi nishushie basi Y2K. Unaweza ukafanya collab.
Hapana.
Yeah, naweza kaisample.
Unaweza ukaisample.
Yeah, inawezekana.
Kusample of course, hivi vitu tunafanya.
Piga, upige sasa hivi ndio nakupa opportunity.
Sasa hivi jamani, hiyo hapana.
Freestyle.
Freestyle baba, nakupa opportunity.
Jamani, niko na malkia hapa, ngoja ni admire.
Freestyle.
Producers wanaangalia baba opportunity.
Na admire, niko na malkia, tulia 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 tulia.
Oh.
No freestyle today, only free smile.
No? Okay.
Yes.
Of course kipindi kinaitwa Women Matters. Ninayo furaha sana siku zote. Women Matters ni meza ya wanawake na wanaume wenye tija, wanaume na wanawake ambao wana standards nzuri za maisha. Tunawaleta ili tudiscuss vitu viwili vitatu ambavyo vitakutoa katika sehemu moja au sehemu nyingine. Katika meza ya Women Matters siku ya leo tuko sehemu nzuri kabisa kama kawaida, inaitwa Moyo Kitchen and Bar Restaurant inayopatikana Masaki, Dar es Salaam. Hapa nilipo tuna menu tumepewa za hatari na nitampa Bi Khadija Kopa akuelezee menu zenyewe. Bi Khadija, menu gani hizo mama twala leo?
Wanasema hii peri peri chicken pizza na hii nyama choma pizza.
Asante.
Upo hapo?
Upo.
Oh!
Mambo haya yanapatikana Moyo Kitchen and Bar Restaurant. Asante sana kwake Ramadhan. Asante sana kwa timu nzima ambayo iko hapa na kazi yake ni moja tu, kuhakikisha kwamba mambo yetu yanakwenda safi kabisa.
Bwana mwenzetu huyu
Upande wangu wa kulia ninaye kaka yangu, mdogo wangu, rafiki yangu anaitwa Wakazi. Ni kijana mmoja ambaye ameletwa na amefudhu kuingia katika meza ya Women Matters kwa sababu ya mambo anayoyapitia pitia. Vijana wanamtaka, wazee wanamtaka, huko Zanzibar wanamtaka. Nimemuita atufundishe mambo mawili watatu. Vile vile ninaye Baby Sky ambaye ni shoga yangu, ni mtu ambaye nimeanza naye kuanzia muda mrefu sana, tuko wote. Baby, what's up with you?
Ah, this is no.
I know, I know. Uko poa?
Niko poa mambo.
Na safi kabisa, uko salama.
Yeah, namshukuru Mungu.
Naona mnaingia maredioni mawapi, mnafanya vizuri.
Yani, namshukuru Mungu.
Good stuff. Good stuff.
Yeah, thank you.
Of course ninaye shoga yangu wa muda mrefu, mama yangu, rafiki yangu aitwa Bi Khadija Kopa.
ndo mie wanasema malkia wa mipasho duniani.
Hey!
Marekani hakuna, Ugiriki hakuna, China hakuna, ndo mimi.
Ukiweza kumpata Khadija Kopa basi unajua kweli kweli wewe una kitu.
Ukimkuta mwingine
Ukimkuta mwingine feki.
Ah, feki.
wa maboksi
Kushoto kwangu ninaye kaka yangu anaitwa Nick wa pili, kaka ninayemuelewa sana sana sana. He is the husband of one wife and so many children. Nimepatia eh?
Mtoto mmoja.
Sasa ndio nimeprofesai baba, unasema ndio so many children.
Weusi.
Ndio.
Niko naye vile vile mama yangu, rafiki yangu mpenzi, mweka siri wangu anaitwa Auntie Sadaka. Auntie Sadaka, how are you?
Binti
Una
fine mambo.
Kipepeo.
enjoy chicken inaitwaje hiyo?
Hii ni choma choma,
Nyama choma.
Nyama choma pizza.
nyama choma pizza, alafu ina kapilipili fulani.
Nyama choma pizza. Kazuri kwa mbali.
Tumia.
Bwana, ningependa kutoa shukrani sana kwa Nyangeta Studios kwa makeup nzuri ambao mnatupatia. Asante sana kwa Moyo Kitchen and Bar Restaurant ambayo mko Masaki, mnafanya kazi nzuri siku zote. Tukija tunakula we tunakula mpaka tunachoka, tumekunywa tumekunywa mpaka tunachoka. Thank you so much. Asante sana kwa Mirabel, sitaacha kuwataja maua leo hii tumeyaweka pembeni kwa sababu ya msosi, but you are always there for us. Thank you so much. Ningependa kuanza kipindi hivi tarehe 3, tarehe 8 ya mwezi wa 3 ni siku ya kukumbuka wanawake duniani. Wanawake wote ambao wapo walizaliwa, wapo walipita.
Tunawakumbuka kwa kuwafurahia, na utaona tu vitu vingi sana vinatokea, watu wanasherekea. Lakini kuna kitu ambacho nilikianza pale Instagram, nikaandika kosa la mama, kitu ambacho kwa sababu tunakwenda kumfurahia mwanamke, basi nikaona si vibaya kueleza matatizo ambayo huyu mwanamke anayafanya. Siku zote tumekuwa tukimtetea mwanamke, mwanamke anaonewa, mwanamke ana nini, lakini huwezi kuamini kuna wanawake wanafanya vitu vya kuumiza sana kwa watoto wao. Na tumeona basi tutengeneze hii njia Women Matter siku ya leo, tukae na kina Niki na umenielewa, tukae tu discuss matatizo ambayo wanawake mnafanya, ili tukienda kumappreciate mwanamke tunamappreciate mwanamke na kuondoa yale mazagazaga ambayo anayafanya. Kitu ambacho kimeniumiza kuliko vyote, wanawake wengi sasa hivi mnakataa watoto wenu. Ni kitu ambacho kipo katika jamii. Nimeandikiwa messages nyingi za kuumiza, wanawake wanakataa watoto. Nikisema hivyo ninamaanisha nini? Ulikuwa ni mwanamke mdogo ukazaa ukiwa labda na umri wa miaka 25, sasa hivi umeshakuwa mtu mzima, umekutana na baba amekupenda. Mwanaume anataka kukuoa, anakuuliza, my dear, do you have any children? Je, una mtoto? Mtoto ulimzaa ukiwa mtoto mdogo, umemchukua ukampeleka kijijini. Uko hapa unamwambia yule mwanaume sina mtoto. Kweli mama? Alafu kuna siku yule mtoto anatoka kijijini anakuja kuwatembelea huku Dar es Salaam. Guess what? Unamwambia yule mtoto, sema kwa hii familia wewe ni mdogo wangu. Kwa hiyo baba wa kambo wa huyu mtoto anamuita huyu mtoto shemeji, wadogo zake huyu mtoto anamuita mama mdogo, na wewe mama uko unaangalia. Ni kitu gani unafanya kwenye jamii mama? Mama, ni kitu kinaumiza sana. Kesi nyingine nimeipata, mtoto wako mdogo wa miaka 18 amepata ujauzito. Kwa sababu ya aibu ya familia na majirani, ukaenda ukamchukua na kumpeleka hospitali na kumtoa mimba. Mtoto wa miaka 18, sio kwa sababu yeye hataki mtoto, lakini kwa sababu wewe mama unaona aibu na maumivu ya kuchekwa na jamii, unampeleka mtoto wako anaenda kutolewa mimba, na wakati anatolewa mimba yule nesi hakutoa mimba vizuri, akarudishwa nyumbani, mtoto ana bleed. Mama uko busy, unafanya kazi, unafanya vitu vingine, unamwacha mtoto wako mwenyewe uliyemtelekeza kwenda kutoa mimba. Leo hii anaumia, na leo hii huyu mtoto anatafuta mtoto hawezi kupata, anaambiwa wakati siku anatolewa mimba kizazi chake kilichezewa. These are mistakes ambazo zinafanyika kwa wewe mama. Niko hapa nataka tuidiscuss, tuiongelee. Kitu kingine kimenishangaza, nimekutana na wanawake wenye ujauzito wananambia wanatongozwa na vijana wadogo kama wakazi, kama Niki.
Wakazi leo unalo leo.
Wewe kijana mdogo unamwona kabisa huyu mwanamke ana mimba ya miezi 6, unaenda unamtongoza. Na wewe mama mwenye ujauzito unapataje nguvu ya kwenda kulala na mwanaume mwingine ambaye sio baba wa hiyo mimba? Wapenzi wangu, nimeona nilete hii kitu katika meza. Tunakula pizza, tuna enjoy, but these are serious cases ambazo zinaumiza, na ninaomba nizipresent mezani. Tutengeneze njia ili tukifika tarehe 8 mwezi wa 3 tukisema Happy Women's Day tumaanishe. Nitaanza kwako Bi Hadija, tuanze kuongelea, tufungulie mada hii. Inakuwaje mwanamke unamfanya hivyo, unapewa mimba na unamkataa mwanao kwa ajili ya kidume?
Ujinga haiwezekani. Wewe kama mwanamke umeuona uchungu wa mtoto, mara unataka embe, mara unakula udongo, wengine wanakula makaa, umehangaika na mimba miezi 9. Wakati wengine mwingine akiwa na mjamzito anakuwa mgonjwa, hawezi kufanya shughuli yoyote. Yaani basi hata ule uchungu wote ule ulioupata ule wote, ina maana umepotea hivi hivi, huukumbuki.
Bed rest mfululizo.
Alafu unazaa mtoto, mwanamume anakutaka, unamwambia sina mtoto. Maana yake ni kwanza watakupenda sana. Na pengine ukimwambia sina mtoto atasema oh, huyu tasa, hebu sije nikaingia mkenge.
Imagine. Kabisa.
Maana yeye anahitaji mtoto wake.
Kabisa.
Mwambie na mtoto, ana hiari yake kukupenda au kutokupenda. Kwani anakupenda wewe, anapenda mtoto?
Anakupenda wewe na mtoto.
Atakapokupenda wewe ndo atampenda mtoto wako pia.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa yeye anakwambia, anakutongoza, unamwambia mimi sina mtoto. Maana yake nini? Yule mtoto unamweka kwenye fungu gani? Alafu vile vile mtoto pale kila anapokuwa unapomwambia wewe sema si mtoto wangu, wewe utajisikiaje? Baadaye alafu hao watoto wetu wakija wakipata nafasi nzuri, alafu unakuja kumwambia nini? Nimekulea, nimekulea. Wewe ulikuwa unasema mimi si mwanao.
Umekataa kabisa.
Eh? Unamlaumu? Huwezi kumlaumu.
Kwa hiyo watoto tunawajenga katika maana sidhani mwanamke, yani mwanamke wewe mwanamke wa ajabu sana.
Mimi nakwambia mamangu, yanatokea.
Ni mwanamke wa ajabu sana.
Lili, mimi natamani niangalie mifumo ya kijamii iliyopo,
Kweli, kweli anatokea.
Yeah.
kwa sababu tunaamini binti akishazaa kama hajaolewa thamani inapungua.
Tunaamini lakini si kweli, si ndio?
Sio kweli, ndio zile tunazosema sio, ni mifumo yetu tu ya kijamii, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo mwanamme yule ambaye, angalia hata nyumba nyingi ambazo kijana anataka kuoa, kama binti ana mtoto lazima itakuwa balaa, lazima kwanza familia hii ya upande wa pili kumpokea binti ambaye tayari ana mtoto kutakuwa na viishuishu fulani. Wakati mtoto wa kiume akiwa na mtoto, yeye ni rahisi kwenda kutongoza, kuchumbia na alafu akawa very free kusema kwamba mimi nina mtoto. Sawa. Kwa hiyo tatizo linaanza pale ambapo binti anapohisi kwamba huyu mtoto ambaye nilimzaa kabla sijakutana na huyu anayetaka kunioa, huyu atakuwa ni mzigo. Lakini pia inategemea pia yule kijana ambaye ndio anaenda kumwoa huyu mwanamke. Sawa. Hata kama umechunguza labda ukajua, alafu au hukujua, alafu unaanza kutoa viashiria ashiria vya kwamba mimi mwanamke mwenye mtoto, unajua kuna lugha fulani unaisema ambayo inamfanya yule mwanamke aanze kuogopa.
Simtaki.
True.
Sawa. Kwa hiyo mwanamke akishapata ile dalili kwamba huyu na mtoto wangu hata nikubali na mimi namtaka, kwa sababu hapo inapofikia hiyo pointi sio mapenzi yale per se. Mwanamtu ambaye anakupenda atakubeba wewe, tunasema ukipenda boga,
Upende na ua lako.
Na ua lake.
umenielewa? Kwa hiyo ukishaingia kwenye hayo mazingira, mwanamke ukiwa mpumbavu, manake ni kwamba unakimbilia ile starehe ya muda mfupi, ukasahau ile ngwe ya maisha uliyoianza. Ndio pale inakuwa rahisi kusacrifice mtoto, ukasema una, ili uende huko ukaonekana we ni msichana tena, na unaweza pia ukasingizia kwamba bado uko bikira. Unaona? It's true, ili uende ukapokelewe kama kabinti.
Ya?
Lakini ukweli ni kwamba hata kama ulizaa, wewe sio mtumba.
Kabisa. Wewe ni mwanamke.
The feeling ya mtumba ni ile iko ndani yako. Kwa sababu hata huko unakokwenda si utazaa pia. Mtoto wa kwanza wa pili si utarudi pale pale. Mi naangalia mifumo ya kijamii.
Miki, nikuulize swali. Anti ameongea kitu kimoja cha maana sana. Ukipenda ua unapenda na boga lake. Tutoe kabisa kwamba wewe ni mume wa mtu. I'm speaking to a man ambaye sio mume wa mtu. Kwa hiyo hili jibu ukiwa unanijibu, usinijibu ukiwa unamfikiria wife kichwani. Ukiwa unapenda mtu na ua lake, is it possible kumpenda mwanamke mjamzito na ujauzito sio wa kwako? Unaona kabisa huyu mwanamke ana mimba ya miezi 6, unatongoza na kumwambia nimekupenda na mimba yako nitalea na kukuoa nitakuoa. Hivi vitu huwa ni kweli au ni sinema?
Kwa sababu kuna scenario nyingi. Unakuta labda mtu mwingine alikuwa amempenda kabla hajapata ujauzito. You understand? Yeah. Lakini pia unajua wanaume na sisi kidogo ulimwengu wetu uko complex eh. Mwanaume ndio kweli anaweza kuona mjamzito lakini akaona amekuelewa. Kwa hiyo anaweza akavumilia kwamba labda
Yaani wewe kweli mwanamume anaweza kamuelewa mwanamke mjamzito?
Sana, sana.
yes.
Sio kwamba ni mapepo hayo
Yes.
Aka, hapana.
jamani.
Mapenzi
Nafikiri swali la kwanza ulikuwa umeliframe, mimi nimelipenda kwamba kosa la
Na hasa kuoa.
Mama.
mwanamke, kosa la mwanamke.
Yeah. Yeah.
Nataka nizungumzie alichosema cha hiyo ya mwanamke kumwacha mtoto.
Yeah.
Cha kwanza mimi naona kosa kubwa la mwanamke kuelekea Women's Day, wanawake waache kusherekea mambo ambayo yanawakandamiza wanawake. Kwa mfano, kwa nini mtu anaweza kumwacha akaacha mtoto? Kwa mfano mimi si kijana wa kiume, nakwambia ukweli.
Yeah.
Mimi nikiwa nataka nimuoe msichana ambaye ana mtoto, upinzani mkubwa kwenye familia utatoka kwa wanawake, sio kwa wanaume.
kwa wanawake.
True.
Ngumu sana mimi kakaangu aje kusema mbona huyu ana mtoto.
Ana mtoto.
Umenielewa? Kwa hiyo wanawake unaona wanaanza kusherehekea kitu ambacho wao wenyewe kinakuja kuwakandamiza.
Tunajikandamiza wenyewe.
Umenielewa? Kwa hiyo mawifi nani watarusha maneno. Mama ataeka ukuta. Utamuoaje mwanamke ana mtoto na nini? Kwa hiyo misukumo kama hiyo inamfanya mwanamke sometimes akipata mtoto aone riski ya kutoa mimba au aone riski ya kukata mtoto.
Akumkana.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi nasema kuelekea Women's Day, wanawake waache kuwa wanasherehekea mambo ambayo yanawakandamiza. Kwa mfano labda sema wasichana sasa hivi, wasichana wanapenda vitu. Msichana labda amehongwa iPhone 3, anaishowcase. Wasichana wanapenda kuonesha vitu, lakini hawana vitu. Na kupitia vitu wanaume wanawakandamiza Wasichana.
Wasichana, ya?
Hebu rudia tena hiyo, ni quotation moja bab kubwa.
Yaani wanapenda kuonyesha vitu, kuonyesha masimu, magari, manyumba, ameenda, anaweza kuonyesha ameenda hoteli, amesafiri, ameenda, lakini sio yeye amefinance vile vitu.
Unasemaje wasichana wanapenda nini? Alafu hawana vitu.
Amefinance mwanamke, mwanaume. Kwa hiyo wanasherehekea huo utamaduni wa kuwa na vitu, lakini hawana hivyo vitu. Vitu vipo kwa wanaume. Kwa hiyo wanaendelea kusherehekea silaha ya mwanamke, ya mwanaume kumkandamiza
Ya kumwaribu.
Yeye.
mwanamke.
Sasa.
Kwa hiyo wanawake wengi na wenyewe wanavyoona kuwa wadogo, wanaona kuwa na vitu ndio issue. Kwa hiyo mimi Niki ambaye nitakuja nataka nimpe iPhone 11, naweza kumkanyaga. Kwa hiyo mimi naweza nikasema wanawake wengi wanashirikia vitu ambavyo vinakandamiza wao wenyewe bila kuona.
Da, umegusa patamu.
Yaani kama unavyoona, kama mnavyomshambulia wifi yenu kwamba hauwezi kuolewa na kaka yetu mbona una mtoto. Kumbuka wewe ni mwanamke. It can happen to you.
That's the thing.
Unavyo showcase umeenda Dubai, umeenda wapi, umeenda, hauna hivyo vitu. Hivyo vitu tunavyo wanaume tumetulia, mnavyosherekea tutawatawala. Kwa hiyo moja kosa la mwanamke mara nyingi anasherekea vitu ambavyo vinakuja mkandamiza mwanamke. Hata matatizo mengi ya ndoa, familia na nini. Kiukweli wanaume sio sana wanapenda kuingilia mambo ya baba, ni ngumu sana kuingilia mambo yangu mimi au kuingilia au mimi kwenda kuingilia mambo ya familia ya Joh Makini.
Ni kweli.
Lakini mara nyingi wanawake wanapenda kuingilia na victim wa kwanza wanakuwa ni wao. Kwa hiyo I think wanawake waache kusherehekea vitu ambavyo vinakandamiza wao.
Vinawakandamiza.
Kitu kinachofanya tusherekee vitu vinavyotukandamiza mimi sijui huwa ni nini baby.
Vinavyotukandamiza. Hulka.
Ni roho mbaya, ni wivu, wivu, wivu.
Yaani unafurahia anguko la mwenzio. Na
Unajua wivu, wanawake tumeumbwa na ile kitu wivu, kumwona mwanamke mwenzako amefanikiwa, kumwona labda huyu mbona kama anaweza akawa mdogo wangu, lakini mbona ananizidi mimi. Unaona, wivu, yani hakuna kitu kingine zaidi ya wivu, wivu, chuki ndani.
Yaani mimi nafikiri sijui ni nini.
Mimi nasema hatukuumbwa navyo.
Kwenye jamii.
Ngoja tu nitoe mfano halisi ambao unajua tunawaongelea lakini hata sisi wenyewe inatukuta.
Yeah.
Yaani sikufichi, mimi nikiorder Uber au Bolt hapa, ikija mwanamke na cancel. I'm not lying to you. And it's just automatic kwa sababu ninaona yani hakuna vibe. Yani kwanza na ukimchukua huyo mwanamke kweli kabisa siwadanganyi, ukiingia kwenye gari hamuongei, yani hamna maongezi. Yani sijui ni nini, yani sijui ni nini.
Na sasa kuona umependeza ndo
Yani sasa yani mimi Adona, yani kabisa kuna uzito fulani when it comes to wanawake. Yani ni bora niwe na kina Niki, niwe na kina yes.
Unajua kwa nini unakuwa unajisikia hivyo?
Yani sijui.
Kuna ile kitu unakuwa una feel kwamba okay, nimeoda Uber, amekuja mwanamke.
Ina kiaga mwanamke nasema da, hafai.
Yule mwanamke subiri, mnaweza ukaingia kwenye gari, msiongee, msio na stories zozote. Pengine kwenye akili yake anawaza huyu mpaka ameoda Uber hana lolote, hana kitu chochote, mimi na gari, mimi na nini.
Mimi sijui tuna shida gani. Yes.
Na wewe sasa ego yako ile, nitaongea naye nini? Kwa hiyo ananiona labda, yani you think that, unafikiria hivyo.
Mimi nakwambiaje baby, nikukumbushe siku mimi na wewe tumekwenda saluni. Kuna siku mimi na baby tumeenda saluni kutengeneza kucha. Tuko saluni. Kuna mtu yuko mbele yetu katupiga picha, karusha kwenye group. Lilian Mwasha huyu hapa saluni Mwenge. Kipindi kile tumeenda Mwenge kutengeneza kucha. And this person is a woman. Yani sasa yani sielewi, yani unakuwa unatengeneza chuki.
No, ni kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Kwa unajua sasa hivi kizazi chetu sisi wanawake, especially sisi wanawake, unakuta labda mtu anakujua, anakufahamu vizuri tu na you are just living your life, unaishi maisha yako, umeenda sehemu na watu wanakujua na umeenda sehemu ya kawaida tu na sio kwamba hauendagi, unaendaga siku zote, yani hiyo hayo ndo maisha yako. You don't fake it, ufanye kitu chochote kile.
Sawa.
Unaenda hizo sehemu, watu wakakuona, Lilian Mwasha yule pale, Baby Sky yule pale nimemuona. Anapiga, kumbe na yeye anakujaga huku kwa kwetu sisi wa kawaida.
Yeah.
Sasa mimi ni binadamu wa
kwani wewe ni nani?
Kwani mimi ni nani?
kawaida, mimi ni nani?
Umeumbwa na moto.
Yani mama ndo
Mimi
Unaona?
hapo.
binadamu wa
Yani ndo
Umeona?
kawaida kama mlivyo nyie.
hapo.
Unaona, nisije sehemu kama hizo.
Lakini hapo kwenye swala kama hilo, mimi namuona victim ni yule aliyotuma picha, hata sio yule uliotumiwa, kwa sababu ameamini kuna namna fulani alikuwa ameamini kwamba umembeat in life au wewe
Picha. Yes.
Aha,
ni babu so
So anaona kama amewin.
unamsikilize
anajaribu ku level,
Compare.
Kujiweka na yeye kwenye level
Kwamba
anajaribu ku level
yake.
tuko sisi wote
Sisi wote
kwamba
Mwenge.
tunaishi dunia moja, wote tunatengeneza kucha mwenge.
kwa hiyo yani it's okay, yani wewe mwache tu, wewe una shida.
Za 5,000 5,000.
Wote tunatengeneza kucha mwenge, na yeye anategemea kwamba
Ujue mara
Kumbe na yeye maskini yeye anakuja huku tuko sisi.
nyingi mtu yoyote ambaye anakusema wewe vibaya ni projection ya mapungufu yake. Yaani mtu unavyokuwa yeye ana mapungufu, ukiona anaanza kukuataki tu au anaongelea kitu fulani kwa wewe ni negative, ni kwamba anafurahia kwamba kumbe mapungufu nilionayo Yeah, na yeye yule pia yupo.
Na yeye pia yupo.
So most of the times na wewe inakuwaga hivyo, yani sio kitu kingine.
Mimi nakwambia wanawake tunafanya makosa sana.
Mimi vile alivyosema nani, kama tumeumbwa, hatukuumbwa hivyo.
Baby.
Hatukuumbwa kwa wanawake, kwa sisi tumeumbwa kwa tuwaonee wivu wenzetu. Hivyo sivyo Mungu alivyotuumba.
Hapana.
Kuna watu wanayapenda tu hayo mambo hayo, kujifanya kama mwanamke ni mtu labda wa kumuonea choyo mtu mwanamke. Maana wako mpaka na wanaume wanaonea choyo wanaume wenzao au kuwaonea choyo wanawake, na tena akiwa mwanamume anaonea choyo mwanamke, ndo anakuwa balaa zaidi.
Ni kweli.
Manake mtu ambaye ile issue sio kama sio kitendo chake, anakuwa kama mwendawazimu vile, manake inazidi zaidi. Lakini hiyo ni roho ya watu fulani ambao wameumbwa na roho kama hizo za kwa mwenziwe hataki awe na kitu kizuri au kumuonea choo mwanamke. Na alafu usijue wengine wanakuwa wanachukulia kwa haya mambo tumeyajenga kwa ukiolewa wifi ndo mbaya, mkwe ndo mbaya.
Mama mkwe mbaya.
Mbaya, yeah.
Kwa hiyo ndo kama alivyosema Niki kwa ukiolewa hivi ni mbaya. Kwa hiyo wengine kama wanakuwa washajitayarisha, ngoja aje atakoma.
Yeah, ngoja.
Au na mwanamke mwingine anakishajitayarisha, nikiingia pale wataikoma.
Kwa mimi nafikiria kuelekea Women's Day unavyosema it's high time kwa women mjitafakari
Yes, mama. Kubadilika.
Tujitambo, ya tutafakari.
mambo yale yote ambayo mnaona kwamba mnayasherekea, mnaya praise, lakini yanawakandamiza. Yaani pia victim pia ndo nyinyi
Kabisa.
Yani mimi kati ya vitu Niki ambavyo
mpigane kuvivunja.
natamani sana wanawake tuviaddress tukiwa tunaelekea International Women's Day, wanawake tuna double standard milioni 101.
Yeah. Women's Day.
Yani kuna kitu mimi nikikifanya ni sawa, lakini akienda kufanya mtu mwingine balaa.
Mtu mwingine, yeah. Balaa, ni kweli.
Kitu kikitokea kwa mtoto wangu nitapiga kelele mpaka kesho, lakini kikitokea kwa mtoto wa mwenzangu,
Unafurahi. Mtoto wa mwenzio kaharibika, wewe unaona raha tena unampa na support.
nafurahi kabisa, unaona raha, umeona?
Imagine.
Au mimi mtoto wangu wa kike anakwenda kuolewa, sawa, anaenda kuolewa na mwanamume ambaye ana mtoto, and I'm like, huyu ni mwanamume tu, lakini mimi wa kwangu atakapokuja huku aoe, mimi sitaki, haiwezekani kabisa.
Haiwezekani.
Ni kweli, ni kweli.
Umenielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo sisi wanawake tunavifanya na tuna project double standard kubwa mno, kwamba kwangu mimi sio sawa, kwa mwingine ni sawa. Au kuna situation ambazo kwangu mimi ikitokea yay, kwa mwingine no, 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 no. Yani ziko nyingi sana.
Wamama.
Swala la nani, Niki amesema inabidi wanawake wabadilishe huo mtazamo ambao unawakandamiza wenyewe wenyewe.
Kabisa.
Mimi naweza nikasema jamii pia nzima inaweza ikabadilika. Nitakupa ni mfano, nilisha kuishigi ughaibuni Amerika, umpate binti wa miaka 23 ambaye hana mtoto au hajawahi kuolewa au yupo kwenye mahusiano tayari,
Kabisa. Kabisa.
Chacha.
utahangaika sana. Utahangaika sana.
Wamarekani wanawasa wazazi.
Au hata avuti sigara. Yaani kuna siku moja kuna binti mmoja nilikuwa niko mimi na binamu yangu. Akaniambia, nyie watu gani? Hamni pombe, hamvuti sigara, hamna watoto, afu mna miaka 20 na ngapi? Nyie mmetoka wapi? Yaani akawa anatushangaa sisi.
Anashangaa.
Sasa imagine kama wewe unataka kuwa na mahusiano serious na African American wa namna hiyo, lazima ile mentality uliyotoka nayo kwenu kwamba eti ana mtoto sijui ya nini ife kwanza.
Kwa hiyo lazima ife kwanza.
La sivyo hutaweza kuishi kabisa, utakuwa unaishi na upweke. So basically kijamii, sometimes jamii na jamii zinatofautiana. So jamii yetu sisi inabidi ndio vitu kama hivyo ijifunze kwamba just because mtu ana mtoto haimaanishi amekuwa mtumba kama kitu kama hicho, na au thamani yake imeshuka kiasi kwamba wewe hapo kijamii utakuwa unaonekana wewe kama umejishusha sana kwenda kudili
Amekuwa mtumba, yes.
Yeah.
naye. Hicho ni kitu kimoja ambacho
Ila mimi ile
Kwa sababu hayo mambo wanayosema wakazi ndo yanajibu maswali ya Lilian.
lazima tu,
Ndio maana msichana anaweza kuja kukimbia mtoto wake.
yeah. Kimbia mtoto,
Kabisa.
Ndio maana mama, kwa sababu unapoona mama anataka kwenda kumtoa binti yake ujauzito wa miaka 18, ameangalia vitu vingi.
Ameangalia jamii.
Anajua kwamba huyu mwanangu, labda huyu mwanaume ambaye anampa huyu ujauzito anaweza kumkimbia. Anaangalia baadaye huyu mtoto atakuja, labda atakuja kumfanya asipate mume.
Atakuwa apate mume.
Umenielewa? Kuna ile pia wasichana wanasema sio amezalia nyumbani, amezalishwa.
zalia nyumbani.
Hakuna kuzalishwa.
Wanaita mwanaharamu.
Umeshanisoma. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke unatumia hayo maneno hayo kwamba ucheke ule binti amezalishwa au huyu anataka kuoa sijui ana mtoto, hayo mambo yote sasa ndio maana yanakuja kufanya mzigo wa matatizo kwa mwanamke unakuwa ni mkubwa.
Kosa la mama ni kitu ambacho kipo na kinaendelea kuwepo tukiwa tunaendelea kuingia katika tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya International Women's Day.
Angalia 50.
Tunajaribu kucorrect haya makosa ya mama. Watu wengi sana wamenifuata DM wakilalamika, mamas wengi wamenifuata wakilalamika kwamba watoto wao, huwezi kuamini, watoto wao wamewablock.
Yaani mama ananipigia simu analia, anasema, "Lilian, can you believe my son, mtoto niliyemzaa ameniblock kwenye simu." Nikifuata watoto na kuuliza kwa nini mmemblock mama zenu, matatizo ninayopewa ni ya kutisha, ni ya kutisha, ni ya kutisha. Mtoto mmoja anasema amemblock mama yake kwa sababu mama yake, yeye mtoto ameishi na watoto wa kambo. Yaani mtoto kazaliwa na huyu mama, lakini huyu baba alikuwa na watoto wengine. Hawa watoto wengine wamekuja nyumbani. Kuja nyumbani mtoto ananiambia, "Dada Lilian, mama alivyokuwa anawatreat hawa watoto yani my step brothers and sisters, mpaka sasa hivi hawana maisha. Nimejua kweli kabisa mama yangu ni kama sio mchawi basi ana kitu ambacho sio." Lakini sasa mama, unakuwa unamtreat mwanao vizuri ukifikiria unatengeneza jamii nzuri, lakini watoto wengine, mtoto wako akiwa mdogo anaangalia jinsi unavyowaumiza watoto wa watu wengine. Leo hii unataka kumkumbatia mtoto, anakupusha wewe kwa sababu anakumbuka yale uliokuwa unafanyia kaka zake na dada zake. Kumbuka hawa ni damu. Wewe unaweza ukawa ni step, yes, hahusiki, lakini huyu ni damu. Tukirudi tutaendelea zaidi. Makosa ya mama ni mengi sana na tunajaribu kuyatengeneza. Naitwa Lilian Mwasha, kipindi ni Women Matters. Do not leave that coach. Najua uko sebleni unatuangalia, usiondoke. In this life my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Tarehe 8 mwezi wa 3 ni siku ya Women's Day. Kipindi kinaitwa Women Matters, na siku ya leo kwa sababu we are Women Matters, tunazungumzia issue za women. Tuko na kaka zetu, niko na Niki wa pili, niko na wakazi pamoja na mama zetu na rafiki zetu, niko na Aunty Sadaka pamoja na Khadija Kopa na Baby Sky, of course, tukizungumza matatizo ambayo wamama mnayafanya. Kabla ya kuondoka, nilikuambia kuna wazazi wamenifuata wakilia machozi wa mama wakisema watoto wao wamewablock kwenye simu, na nilivyotafuta, kwa sababu ilibidi nifanye research kuuliza watoto, inakuwaje wewe mama amekutunga mimba miezi 9, kakubeba, kakulia udongo, kakulia sijui chumvi, maembe, leo hii unamblokuje? Aunty Sadaka atakuelezea kwa nini wamama wanablokiwa na watoto wao.
Lili, sio napiga hadithi, ni vitu ambavyo viko kabisa kwenye maisha.
Yeah.
Nimepitia, vingine vimepita kwenye meza yangu. Sisi kina mama wengi sometimes tunakuwa vivuruge wa ajabu, sawa?
Kweli.
Sisi tumezaa watoto, labda Mungu amekujalia una watoto wanne. Wewe mama, badala ya kuwakumbatia watoto wako wawe kitu kimoja, wewe ndio unakuwa wa kwanza kuwagawa mafungu. Mafungu, huyu ana pesa, huyu atanisaidia hiki, huyu mke wake yuko hivi, huyu mume wake yuko hivi. Basi wewe mama ni balaa. Mtoto akiona simu yako anasema, Mungu wangu, sijui kuna jambo lipi limeharibika. Kwa shuhuda kabisa, mama kuna msiba, si ndio? Kuna msiba, anawaambia wenzake, huyu mnamwambia nini? Ni mzigo tu, kwanza itabidi mumpe na nauli ya kwenda msibani.
Oh no.
Unanielewa?
Haya ni maneno ya mama.
Mama mzazi. Sasa unadhani huyu mtoto ambaye aliambiwa ni mzigo asiende kwenye msiba kwao, huyu mama akipiga simu mtoto atapokea simu? Hapana, tayari umeshamvuruga. Halafu pia kina mama tuna tabia ya kuamini kwamba sisi kile tunachokiamini ndiyo hicho hicho cha kweli. Hata kama uwe msimamo wako ni wa mtazamo wako sio wa kweli, bado unang'ang'anizia watoto wako wafate kile unachokitaka. Na hii naiongelea aidha kwenye mahusiano ya mama na baba, au kwenye mahusiano ya mama na mashangazi, au kwenye mahusiano ya mama na mabibi. Ishu ya sisi na mawifi zetu isiende kuharibu mahusiano ya watoto wetu na mashangazi zao, au watoto wetu na baba zao wadogo. Manake mpaka ifikie wewe manake kuna wengine vivuruge ambao mpaka na ndugu zake wenyewe wajomba na mama wadogo pia wanaleta ugomvi. Lakini mara nyingi unakuta mama anaposimama katikati akajenga ukuta wa ndugu wa upande wa baba na watoto wa kwake, anavuruga sana watoto. Kwa hiyo watoto wengi huwa wanaamua, bwana, wacha tu mimi niishi maisha yangu, Kwenye mji wangu. Nikikutana na mama macho kwa macho, yes, tutaongea, tutafanya kila kitu. Kama kuna tatizo la mama, nitalisikia kwa simu, nitaenda kusaidia. Lakini mimi nikishakutana tu na mama, ugomvi utakaofuata ni mtoto wa shangazi ambaye ninamsaidia.
Unasikia nani Anti Sadaka na nani Lilian?
Yes, hivi hakuna laana, mimi ndo nachoogopa hicho.
Kuna kitu ambacho nafikiri
Ukimblock mama hawezi kukulaani. Ndo swali, ukimblock mama akulaani?
Mbili, ni heri nusu shari kuliko shari kamili.
Mwenyezi Mungu anatizama na vitu gani unavyovifanya.
unasikia Lilian, katika malezi kuna kitu kimoja I think kina mama hata na sisi ambao pia ni wazazi wapya na mimi pia wasichana ambao wanakuwa wazazi inabidi wakijue. Kwa mfano, ukiuliza watu wengi hata wanaume, unampenda nani? Mwanaume atasema nampenda mama.
Of course.
Lakini ukimwambia mwanaume una mambo ya kimama anakasirika.
Ana mind.
Umeshanisoma?
That's deep.
Kuna ukweli fulani hapo, ni kwa sababu moja, anampenda mama kwa sababu mama ana overprotect. Umeshanisoma? Lakini asa unavyoambia na mambo ya kimama, consciousness yake pia inaambia ni ile mambo ya kuwa mambo ya kimama pia ni mtu ambaye anakuwa protected. Ukimwambia na mambo ya kibaba akasirika kwa sababu baba anaonyesha independence.
Power, hey.
Kwa hiyo katika malezi wazazi na kina mama wanatakiwa wajue. Ndio maana unaweza kuta labda mama anataka kuingia paka kwenye ndoa ya mtoto kwa sababu kuanzia huko chini. Kujitegemea ni bora zaidi kuliko kuwa tegemezi.
Kuwa tegemezi.
Kwa hiyo tunavyo protect sana watoto, wakina mama wana protect sana watoto.
Tunawaharibu.
Wanawafundisha kuwa tegemezi. Lakini sehemu yoyote ile binadamu bora yule ambaye anaweza kujitegemea.
Kabisa.
Kwa hiyo mama amkuze mtoto kumjengea independence. Na independence ni pamoja na kujidetach. Unataka ujitoe na umpe mwenyewe, umpe direction.
Kupumua.
Apumue, akosee, anini anini.
Umsaidie hapo.
Unapokuwa overprotection, unaona kama ule mfano ulitoa ule mama kambo, huyo mtoto anatumia ni overprotection na kujaribu kumpa kila kitu, yani kila kitu kiende sawa kwa mtoto wako.
Alafu watoto wengine wanawafanyia vibaya.
Dunia sio mchezo wa usawa. Dunia is a rough road. Kwa mtoto toka mdogo lazima sisi tuambie kina zuri kwamba dunia is a rough road. Yaani kuanguka, kujikwaa, kwa nini ni ndo dunia hiyo.
Okay.
Kwa hiyo mtoto una overprotect, anakuja kuwa mkubwa, anapata kitu kidogo, anapata depression.
Kwa kila kitu kiko sawa. Kabisa.
Kwa hiyo pia ni kosa la mama. Sio tunazungumza makosa la mama?
Kosa la mama ndio.
Kabisa.
Yes, unavyo protect watoto. Nilimsikia anti kuna siku anaongea, mtoto paka na bale. Transition inakwenda kwenye ukubwa inamshinda kwa sababu ya too much overprotection ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo ana bale, anaenda anakuwa mtu mzima mtoto.
Tena kuna wengine wanawadhibiti watoto wao mpaka watoto wa kiume. Manake mtoto wa kiume akimoa mkewe, mama ndo anakuwa anamcontrol mwanawe kuliko mkewe.
Decide. Kuliko mkeo.
Hata kwenda kutembea siku ya sikukuu anataka yatembee yeye na mwanawe, mkewe yuko nyumbani.
Jamani.
Umeona wapi? Mwache mwenyewe ajifunue.
Au ngoja ni
Kosa la mama hilo, overprotection too much.
Ni kosa la mama. Akichagua mwanamke mwenye ndonya wake,
kitu kimwe
Kabisa.
yeye ndo analala naye. Wewe yule ni mwanao, wewe ukubali kuwa yule ni mwanao na uwe na mapenzi naye kama unavyompenda. Tena zaidi yeye yule umpende zaidi, maana amekuja kwenye mji wako wewe wa mwanao. Kwa hiyo wewe unatakiwa umsaidie yeye mpaka ikifika umeshindwa kumsaidia pale ambaye amefanya makosa yale makubwa sana, unasema hapa mimi sina
Alafu unaona mama, yani mama mpende sana mke wa mtoto wako.
mkwe.
Kwa sababu kubali au kataa, at that time mtoto wako anamwamini sana
mkweo ya
Mke wake.
mkewe ya.
kuliko wewe. Kwa hiyo kama unataka protection, protection haitoki kwako, inatoka hapa.
Kabisa kabisa.
Huyu ndo anaweza kuvuruga maisha ya mtoto wako.
Unamcontrol mtoto wako wa kiume mpaka mwisho unaambiwa yule mama analala na mwanawe nini?
Adija, umenikumbusha kitu.
Kabisa, hayo yako sasa.
Kuna wamama hao yani mpaka wewe unajisikia vibaya, unasema subhanallah.
Ngoja.
Maana mtoto wa kiume mpaka anashindwa kufanya kazi. Anakaa mama yake anamwolea mke, anamtolea mahari, analetewa mke, anahudumiwa na nini. Maana mpaka yule mtoto wa kiume anajiona mimi hapa mimi ni mama. Kwa hiyo anapotaka kutoka, mimi nataka kutoka sikukuu, kachukue gari tutoke. Mkewe yuko ndani.
Hey.
Ana anamcontrol mpaka unasema hivi huyu ni mtu na mama yake au ni wapenzi?
Hao ni wapenzi.
Mkweo hana raha na wewe mamake, manake wewe mkweo ndo akukulilia hali wewe, nataka hichi mama, kama kumnunulia basi mnunulie yule mkweo. Hamna. Mkweo pia anakuogopa, mkweo anakuwa anakuogopa kwa jinsi vile ulivyoshikana na ule mwanao wa kiume, mtoto wa kiume umemshika hivi. Mkweo pia anakuogopa, anakuona kama mke mwenziwe.
Hiyo inaitwa
Alafu pia kuna kitu
Hey.
overprotection.
kingine ambacho nakiongea tu kama by the way, lakini ni cha muhimu sana.
Sijui ni nini.
Nafasi ya mama na mkwe, sawa. Ukweli ni kwamba mama atabaki kuwa mama, mama will never be wife.
Na wife atabaki kuwa wife, will never be mama. Kuna vitu ambavyo ni lazima sisi watu wazima tuviangalie kwenye maisha ya watoto wetu, sawa? Huyu mwanangu, mtoto wangu wa kiume, maisha yake yote anakaa yeye na mke wake, sawa? Nafasi ya mahali pa kukaa kwenye meza ya chakula, nafasi ya mke wake. Mimi naendaje mama nataka kukaa pale nimlazimishe aondoke?
Jamani.
Umenielewa? Kwa sababu mimi huyu mtoto wangu na mke wake, baba ameshazoea kukaa hapa, sawa? Mimi na mke wake anakaa hapa ili ampakulie nani hii, ampakulie mumewe. Kwa hiyo mimi nitakapofika, mkwe wangu akiniambia mama njoo ukae hapa karibu na mtoto wako, shukuru Mungu, furahi.
Amhudumie mumewe.
Lakini sio wewe umefika tu kupu nyumba ya watu na unaanza kupanga wapi pa kukaa.
Kwanza na hata mtu na mtu na mumewe unaenda kukaa meza ya chakula bwana, wana mambo vitu vyao wataka
Unanielewa?
Eti.
kuvifanya nini?
Alafu kuna kingine ambacho pia kinanikera sana.
Hebu kakae pembeni huko jitenge.
Yani.
Kuna kingoja niwaambie.
Watu wenyewe wataka kulishiana, wapeane pongezi, mtu ambusu kidogo, amkamate mke. Wewe yuko mama yake anaona haya.
Mama yuko pale.
Lili, kuna kitu kingine mimi kina Bi Hadija, ngoja nikisema kitu kingine kinanikera.
Ya nini bwana unajipeleka peleka? Mwache mkeo na mwanao afurahi. Chukua sahani yako ingia chumbani.
Makosa ya mama nayo ni mengi jamani.
Kitu
Makosa ya mama.
Bahati mbaya makosa ya baba ndo maarufu.
kingine ambacho kina mama ambacho tunaharibu mno.
Sana.
Mungu amekujalia mtoto wako ana gari, sawa? Mama yule mke ndio first lady wa mtoto wako.
Ndio.
Kabisa.
Ile siti ya mbele sio yako,
Mama, naomba uangalie kamera.
Ya mwenyewe.
usikae.
I say.
Sikiliza, ni hivi, mtoto wako akiingia ndani ya gari ataenda kumfungulia mke wake papa, atamweka mbele.
Mwenyewe ajifunue.
Na wewe mama, heshima yako, we si ndio mkubwa kuliko wote, unakaa siti ya nyuma,
Aha.
I say mama makosa.
atakufungulia mlango wa kuweke ili kama, kwa sababu ngoja niwaambie, very psychological, eh?
Kuna mwingine anakwambia mama kaa tu.
Sawa. Yule mkwe ana nguvu, binti, kama ajali inatokea atajidefend, sawa. Lakini ajali ikitokea, wewe mama umekaa pale mbele, mtoto huyu ataacha usukani, atakukimbilia mama.
Of course.
Kwa hiyo please, kina mama msiende kugombea siti ya mbele, ni siti ya mkweo.
Yani.
Nasema hivi, pale mbele anapokaa mwanao akaendesha gari, ile siti ya pembeni ni ya mke wake, wewe kaa nyuma.
Ya mkewe. Labda akupe ruksa, maana kuna familia nyingine mnaweza kuwaweka.
Ehe, kuna nyingine
Heshima.
Hasa bonge kama mimi, ukikaa nyuma kule unawabana mkwe anakuambia mama kaa mbele.
nakwambia, kuna binti mwingine kwa sababu anataka kukupa ile nafasi, yani ukifika tu anakwambia mama, naomba ukae mbele, sawa?
Mimi mkwe wangu wanamwambia kaa na mumeo, anasema mama sisi huku tuko
Yeah, sawa.
Najua, Lili, najua kabisa.
watatu. We mnene, kaa huko mbele, baba huna la kufanya.
Kaa mbele.
Lili, najua kabisa ninavyoongea, kuna wamama wamenisonya mpaka huku.
Ni kweli, ni hiyo nasema ni kweli.
Mimi nawaambia yani, ili muweze ni lazima tukubali nafasi zetu. Mtoto wako akija nyumbani kwako ndiyo mtoto wako, lakini ukienda kwenye nyumba ya kwake, kwanza ni mume, ndiyo atakuja mtoto.
Yao na mke.
Hey, kosa la mama jamani, Women's Day ndio hii, tunajaribu kujadili, kutengeneza.
Kabisa. Tunawaonea wivu watoto wetu utafikiri
Kwa hiyo jamani, tafadhali nyinyi watoto.
Na nafikiri nani Lilian umefanya kitu cha kimapinduzi sana, kwa sababu mara
Yeah,
sana.
nyingi kuelekea hizi sherehe za wanawake, mara nyingi tunaangalia upande
asante.
Anakandamiza baba.
wa mtoto
Wa baba.
Mwanamume mke anavyonyanyaswa tu ya makosa yetu tunakuwa hatuyasemi, ni kweli.
kandamiza mwanamke, lakini makosa yake hayajakuwa addressed, ni kitu ambacho kimejificha. Nakumbuka hata nilipokuja hapa, kuna siku niliwahi kutweet ukaniita nikaja hapa kwamba jamani, baba akichiti ni rahisi kujua, mama anaweza kukwambia, lakini wewe mama akichiti baba akwambii.
Yes.
Kwa hiyo makosa ya baba ni maarufu sana. Kwa sababu pia kina mama wanayasema, wanayatangaza na nini.
Sana.
Lakini makosa ya mama
Ya kina mama makubwa yetu maarufu.
Akina mama, makosa ya kina mama na wenyewe ni mengi sana, mengi mno.
na hata tukiwa kwenye sehemu tukijadili mambo sio ya ndoa nini, tunawajadili sana wanaume jinsi wanavyotutesa, jinsi, lakini hatujadili sisi wenyewe vituko tunavyovifanya.
Lakini wanawake tunafanya
Hatujadili, unaweza kuja kwa shemeji yako ukamchukua, hujali kama ni shemeji yako ni ndugu yake mumeo, anaweza kumfanyia nani mkweo ukamfanyia vitendo vya ajabu ajabu, hujali kama huyu ni mkwe wangu ni kama mama yangu. Yaani tunakuwa tunawasema wanaume tu.
Very bad.
Yeah.
Kosa la mama lingine ambalo nataka tuliongee kabla tujaenda kwenye break ni mama una mtoto, mtoto wa kiume, unajua kabisa una mkwe, mtoto wako wa kiume ameoa. Sawa, mtoto wa kiume anakuletea mchepuko, anakuambia mama, this is my girlfriend.
Unashangilia.
Unamchukua mchepuko, unamkumbatia. Tukiwa katika Women's Day, mama, kama unafanya hivi, you are not to be celebrated kabisa kabisa kabisa. Unawezaje ukamkumbatia mtoto wa mtoto mwingine na wakati unajua umechukua mahari kwao, umefanya kila kitu na huyu mtoto ameoa? We will be right back. Kosa la mama katika siku ya wanawake duniani, inabidi tubadilike. Naitwa Lilian Mwasha, usiondoke.
In this life, my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Women Matters ndio kipindi kilicho hewani, kinapatikana Wasafi TV pekee, channel 296 ndani ya DSTV. Asante sana kwa kuendelea kutuangalia, tunakupenda. Asante sana Moyo Kitchen and Bar Restaurant iliyoko Masaki, chakula kizuri sana. Mama yangu, naomba unipatie, Bi Khadija Kopa, nipatie menu. Menu ya leo ni nini? Kwa haraka haraka.
Jamani, kwani mshasahau? Leo tuna menu ya peri peri chicken pizza na nyama choma pizza.
Tumesahau, tukumbushe. Ushanielewa eh?
Ndo maana yake
Ehe, tuko katika kusherekea siku ya mwanamke duniani mwezi wa tatu. Wote tunasherekea siku ya mwanamke, lakini kilele ni tarehe 8 mwezi wa tatu. Tunajaribu kuangalia kosa la mama, tunasherekeaga, lakini tunasherekea kwa kusema mwanamke anakandamizwa, mwanamke anaonewa. Lakini nimekuja kufanya research na kugundua mwanamke huyu anafanya mambo makubwa na ya ajabu, na ndio maana anaumizwa na kukandamizwa.
sana.
Mwanamke huyu ndio chanzo cha kukandamizwa kwa sababu yeye mwenyewe anakandamiza wengine. Wanasemaga karma is, you know, there's a word. What goes around comes around. Huwezi ukamuumiza mwanamke mwenzako alafu wewe ukapandishwa juu. Haiwezekani. Kabla ya kuondoka niliongea kwamba kuna wanawake, wewe ni mama, una mtoto wa kiume, siku ya harusi ulifurahia na kumpokea mwana na kusema karibu, unajua kabisa mwanao ameoa. Leo hii kwa sababu mtoto anakupenda sana amekufuata na kukwambia, yo mom, this is my girlfriend, mchepuko wake, na wewe unasema no problem, unauvuta ule mchepuko na kuufanya mtoto wako.
Na nampa ushirikiano.
Wewe mama, siku ya wanawake kweli unataka tukusherekee?
Ndo hivyo hivyo tumesema kwamba anasherekea mambo ambayo yanamkandamiza
Yeye mwenyewe.
Yes.
mwanamke. Anaendelea kutengeneza utamaduni wa
Wa kukandamiza.
Maana na pengine na yeye ana mtoto wake wa kike.
kumkandamiza. Unajua wanaume kwa namna fulani wanapinga, yani wanaume hawana tabia hiyo. Kwa mfano wanaume labda ukiwa Mario, wanaume wanakushambulia, wanakuponda.
Wanakushambulia wewe.
Kweli mnapondanaga?
Kwa sababu moja, kutafuta ni kitu kizuri,
Nice.
Yeah.
kunatujenga na kumetupa advantage nyingi wanaume duniani. Kwa hiyo tukikuona wewe unakwepa hiyo culture, kwa umoja you are threatening ulimwengu wa wanaume. Sababu siko watafutaji pia ndio tumekuwa tuna dominate. Sasa wewe unaanza ku sit back.
Utasikia wenyewe jamaa analelewa huyo. We mjinga nini?
Hauwezi kupata sifa. Sio sifa hiyo. Sio sifa.
Lakini sasa sisi tukipata mwana uko hufanyi kazi, uko unajengwa nyumba, babu mkomeshe,
We ongera
Unadangwa.
kaa babu unyanyue miguu, usifanye kazi. Lazima na wewe una kitu chako.
Yeah.
Na mnasahau kwamba
Ujihangaikie, na ndio
Jivunia.
alafu hapo mtakuja kusema wanaume ameachwa, mwanamke ananyanyasika kwa sababu ya mali ambazo hamna.
tunanyanyasika hapo.
Na nyinyi mnamsherekea utamaduni wa kutafuta, mnasherekea utamaduni wa kupewa.
Hatuna. Tunangojea kupewa. Yeah.
Na sisi wapi tunao hapa, tunafurahia, sherekeni.
Na tunapata nafasi ya.
Tunaendelea kufunga magoli kwenye timu yenu.
Yep.
Ndio nakwambia Niki, kuna mwanamume mwingine anaweza kukuoa kama hivi, sikanikuta na kazi yangu.
Lilian.
Anambia mimi nina pesa, acha kazi yako, nitakupa hivi, nitakupa hivi.
Acha kazi yako.
Mimi namwambia talaka tatu usiweke pale, unajua mlango. Mimi umenikuta na familia yangu, nawalisha, nasomesha watoto wangu, uniepe wewe pesa yako wewe.
Kwa hiyo msisherekee
Siku tusema sikupi.
ipi? Thank you.
Unaona sisi wanawake tunavutwa hivyo. Kanunulia gari babu, kajenge nyumba, babu naacha kazi we. Siku unaacha kazi kesho anakuingizia mwenzio mwingine ndani.
Asante.
hata swala la wanawake kukosa confidence. Kwa mfano wewe hapo ulivyojiremba, mimi na wakazi tunaweza kuona kuna details nyingi sitamiss, kumiss juu uwanja kumepinda, sio kapakaje, kafanya nini, lakini wanawake they will attack that.
Yeah.
Yeah, watataki.
Na
Asante.
Kwanza mpaka ucha kukaa sawa sawa.
sio tu ku attack, wata amplify. Yani
Yeah.
Kwanza wanja mnene sana.
watatusaidia sisi tujue wewe una mapungufu 1
Sikujua kwamba wewe unakuwa
Una matatizo
2 3 4 5.
Umeona eh?
gani? Kwa mwanamke gani huyo?
Kwa hiyo hata hiyo mwanamke kukosa confidence ni kwa sababu you guys, you judge yourself too much.
Mwanamke mwenzake kamuumiza.
Too
Ni kweli.
Na mnatu expose sisi tunaona kweli,
much.
Unaanza kuona hapa kweli pale nini.
lakini kweli. Kwa hiyo kuelekea Women's Day, kosa kubwa la wanawake wanasherehekea na kutengeneza culture ambayo kwao ni kama begi inawa
Lilian, ulichokisema hicho.
Umeachana kama mwanamume kaachana na mwanamke wa zamani, wameachana kwa mambo yao wenyewe wanajua. Na sababu anasema siri ya mtungi haijuae kata.
Sawa.
Ameoa mwanamke mwingine, utaona unaikwa mwanamke huyu na mwanamke huyu mzuri yupi, mwenye shepu yupi?
Kwa kwanza kaiba
Wanaweka
Kwani yeye
mume wangu.
A, A na B.
alivooa nabii, kwani alivooa mwanzo alikuwa anakuuliza mashepu uzuri? Mwenyewe anakijua kinachomfurahisha.
Jamani.
Yule akamwacha akamwoa huyu, wewe imekusudi?
Asante.
Yeah.
Tena anafanya hivyo mwanamke wenzio.
Kwanza sisi katika wanaume,
Wewe nini?
Kuhusu nini?
wakazi mimi akija kunionyesha girlfriend wake, haijalishi atakavyokuwa anaonekana. The only thing nitaambia wakazi, if unampenda, that is okay.
Yeah.
No, lakini nina shida na nyie, na shida na nyie. Hapo hapo na shida na nyie.
Okay, sawa.
Sema.
Wewe unajua Niki kaoa. Niki ana mchepuko.
Bado unaunga mkono.
Umeshanielewa? And I'm not saying this is real, eh? Niki has no mchepuko. Lakini Niki ana mchepuko. Wewe unamuita mchepuko wa huyu shemeji. Do you understand?
Hiyo dunia, hiyo culture.
Yani why? Why? Na wakati unajua na wewe mke wake unamuita shemeji na mchepuko.
Lilian, ngoja.
Shemeji vipi?
Ngoja nikujibu.
Like, why do you do that?
Tena
Si
Na unampa ushirikiano leo tutatoka shemeji.
Lilian, majina kibao. Ngoja.
wakazi, huo ni
Leo tutatoka shemeji.
Acha
No,
utamaduni unatuinua sisi.
bia.
utamaduni yeah, like
We Lilian,
Unatuinua.
why?
tena majina kibao.
Eh?
Shemela wake, shemu wangu, shemu wa taifa.
Shemela.
Umeona majina
Shim.
Sasa
kibao.
Na huyu ni
Na unajua
sikiliza, Lilian,
mchepuko.
Ana mke.
kwanza
kabisa ana mke.
Ah.
Kwa nini usimwambie
sisi wanaume hatuangushani.
Shemela, shemu
mwenzio kama wewe si unaona mkeo
Sisi
langu.
bwana?
hatuangushani.
Thank you. Kwa nini
Sasa
Huyu wa nini?
msiambizane ukweli?
We Niki, kwa nini
Hatuangushani. Tunainuana.
kuna kitu,
usimwambie mwenzio wewe si una mke? Huyu wa
Okay.
okay, kuna
nini?
Ni kwa sababu ifuatayo. Kwanza moja, wanaume
Hebu tuwasikilize.
Sababu gani?
sisi okay, tuna tabia za kuinuana. Mimi nakupa mfano, mimi nimesoma chuo.
yeah.
Marafiki zangu ambao niliokutana nao chuo mwaka wa kwanza mpaka leo ni marafiki zangu.
Sawa.
Lakini wa girls wanabadilika. Marafiki wa mwaka wa kwanza wanakuta mwaka pili na kundi hili ameshamsema basi wataki wale sio walikuwa wanafanya, yani wanajikosoa. Sisi tunainuana. Hata kazini ukienda vita vingi, wanaume wanapeana sana mashavu, wanawake wanapiga na vibuti.
Kweli.
Wanapigana vita, eh.
Kwa mimi hata kweli mwanaume mimi nikiona hapo, nikiona hapo wakazi, labda yuko pana mchepuko. Na nikatoka hapo nje nikapana mke wa kazi anakuja ile eneo. Mimi lazima nitafanya namna.
Unamlinda. Unamlinda.
Nitaambia nikamdanganya bana, wakazi kaniambia yuko nani Regents, twende Regents.
Unaona walivyo hao eh?
Lakini sisi tunaambia babu nenda huko, yuko na mwanamke wake.
Alafu na unamwita sisi tunaambia yuko pale katulia na Lilian Mwasha.
Anakwambiaje una kifua?
Una
Babu yuko. Sasa unaniuliza nina kifua wakati Mungu kaniumba nacho, si ndio hicho?
Imagine unacho nini?
Unacho bibi, una moyo, ningetembea kama sina moyo.
Sikiliza, sisi kuna hiyo bro code lazima tulindane, yani lazima kuona mlinda. Lakini on the other side hiyo haina tofauti, yani ni mirror image ya kama huyo mama anayemembrace mchepuko pia, because it's like mama yeye nadharia alionayo labda kichwani ni kwamba mwanangu hapa, hii ndio furaha ya mwanangu kwa sasa hizi, na nataka furaha happiness ya
Ah, huo ni nini?
Hapana.
mwana ndio.
Ah, huyo mama sio
Kwa nini wanafanya hivyo sasa?
Huyo
mama, huyo mama ni
Kwa
sio mama.
muuaji.
nini wanafanya hivyo?
Huyo sio mama mzuri.
Ngoja Lilian, unajua, ngoja nikwambie.
Actually mimi nime experience hivyo vitu.
Mimi ninavyofikiria, nasema mama anapoamua kumkaribisha mchepuko wa mwanae ambaye anajua kabisa huyu mwanangu
Huyo mama hafai.
Mwanae ana mke, yeah.
ana mke. Unaona? Kwanza kunaweza kuna vitu ambavyo vinamsukuma yule mama kufanya hivyo.
Labda mwanamke ana pesa.
Mwanaume, mtoto ana pesa na anategemea pesa, yani mtoto anamhudumia mama, anampa chochote anachokitaka ili kuiharibu hiyo relationship alionayo na mama yake.
Mama relationship anafumbia macho.
Anafumbia macho matendo mabovu anayoyafanya mwanaye wa kiume.
Sasa huo ni uuaji.
Unaona, mwanaye wa kiume, kwa sababu anajua akimwambia hapa, kwanza ataanzaje kumwambia? Kwa sababu kila kitu anampa, akitaka pesa anapewa, yani kila kitu.
Akupe hata nyumba.
Unaona?
Mtoto kwako wewe ni
Unaona?
I'm telling you.
mtoto, na usipomfundisha wewe, mwingine
Unaona? Kwa hiyo,
Atafundishwa na ulimwengu.
atafundishwa na ulimwengu.
anapoona nikimwambia mwanangu hivi, nikaongea naye hivi unavyofanya, au akamfukuza yule binti, kwa nini unaniletea?
Anamuogopa.
Kwa sababu kwanza anakuwa amemtukana. Yaani kwa nini unaniletea mwanamke mwingine ndani ya nyumba yangu na unajua kabisa una mke?
Baby, naomba nikuulize.
Na hiyo sasa ndio matatizo, watoto wetu wanaharibika kwa sababu ya sisi kina mama tunayakaribisha hayo mambo.
Kabisa.
Umeona?
Ngoja nikuulize swali baby. Huyu mama ambaye anapokea huyu mchepuko wa huyu mtoto wake wa kiume, je, siku akisikia mtoto wake wa kike ameolewa na yule kijana ana mchepuko, will she stand and say that
Asante. Amechepuka. Atakufa. Never.
Hawezi akavumilia, na ndipo hapo ninaposema kwamba pengine huyu mama anafanya hivyo kwa sababu maalum.
could be okay? Ni kwa sababu simple.
Sababu
Amesema Niki, ni kwa sababu sisi hatuna misimamo.
Unatakiwa we mwanamke, hatuna msimamo.
yeah.
Hatuna misimamo ya kike.
Kwa sababu wewe nikwambia kitu kimoja.
Mimi nakwambia kitu kimoja, mimi kama mama, mimi mwanangu wa mwanzo alivyooa mkewe mwanzo, mwanangu wa pili huyo alivyooa mkewe hakutaka kwenda kuposewa mkewe.
Tunayumba.
Sio kama alisema mama nataka niende nikaposewe.
Hivi hivi sijui naambiwa yule mwanamke wa mimi sijui, sijamuona naye, maana mimi niko bara, yuko sasa. Naambiwa yule rafiki yake mwanao, naambia naitikia sawa. Lakini mimi yule msichana ananiogopa. Akija hapa kakake anakuja anampikia, ndio haya, akaitikia sawa. Natizama tu, sijamuuliza mwanangu wala sijamfuata yule msichana kumfuata, maana huwezi kumfuata mtu akaja kikutukana.
Yeah.
Siku mimi sipo, nimesafiri, kaja mwanangu yule wa kiume na msichana huyo kwenye nyumba yangu, mimi nimesafiri. Mwanangu mmoja alikuwa shawishi sana wa kike, mama kaka kaja na wifi fulani, wifi fulani.
Wiki wa pili sasa.
Yani huyo ndio mwanamke wake, hajawahi kuoa, hana mke mtoto wangu.
Aha, okay.
Wifi fulani. Ambia sawa vizuri. Siku ya pili mimi nilikuwa narudi safari, nikarudi nikafika, nikamkuta ule msichana na ule mwanangu. Nikamwita msichana, njoo.
Asante.
Ujambo? Yes, jambo. Unaitwa nani? Naitwa fulani. Unakaa wapi? Wazee wako. Unampenda huyo eh? Huyu mwanangu unampenda eh? Nampenda. Nikamwambia basi hapo hapo. Sikumuita mwanangu. Nikachukua simu nikampigia babake.
We.
Nenda pahali fulani, kamposee mwanao, usikilize mahari kiasi fulani ngapi, tushirikiane tumlipie mahari aoe, kisha kuwa mtu mzima.
Safi.
Nimekataa nini? Yule mtoto ni mtoto wa mwanamke mwenzangu.
Makofi tafadhali.
Yeah.
Naomba tumpigie makofi Bi Hadija.
Mimi mwanangu akifanyiwa vile nitafurahi.
Asante.
Na baba yake alikuwa akili yake naye kama yangu. Pale pale siku ya pili kachukua ndugu zake kaposa mahari, mwambie baba, tushakuposea mke. Mke gani huyu? Mwanamke ulikuja naye juzi, si unampenda sana,
Asante. Mpaka umemleta nyumbani.
Ukamleta nyumbani.
ukamleta nyumbani. Mimi nikatuma pesa za mahari nusu, na kwa wakatoa mahari, akaenda akatolewa mahari. Bahati mbaya siku anaolewa, mimi niko safari, nikamwambia muozesheni huko huko. Siku hiyo hiyo ndo siku yake, akaozeshwa mke, kazaa naye watoto wawili.
Mpaka leo ni mke na mume.
Sasa hivi wameshaachana, lakini wamezaa watoto wawili, wamekuja kuachana kwa mambo yao. Na mimi nikawa nampa ushirikiano yule binti kama mwanangu niliyemzaa mpaka
Kwa hiyo
Kila mama afanye
amefika kwa
alicheza,
hivyo.
So Lilian, nimalizie.
sasa kila mama akifanya hivyo unafikiri tutapunguza vitu vingapi?
Vingi sana.
Tutapunguza mengi sana.
Lakini sasa wewe mtoto wako wewe mwanao wewe anachezea watoto wa watu, wewe mtoto wako wewe wa kike unaona tabu kuchezewa,
Wewe unaona anamleta girlfriend chumbani. Yes.
Unaona tabu.
utachezewa na wewe mtoto wako.
Sasa nikwambie, bahati mbaya pia kuna mama wengine very stupid, Mungu anisamee.
Wewe ni mama una
Kuna mama wengine ni waajabu sana, kwa sababu yeye haoni ngumu mtoto wake wa kike kwenda, kwa sababu akirudi ataleta hela. Sasa hata huyu mtoto wa kiume ambaye leo kalala na Roda, kesho kutwa kazaa na Asia, Mtondogoo kazaa na Filomena, yani alafu vile vitu vyote huyu mama anaviunga mkono, kwa anamlea mtoto wa kiume kwa namna ambayo hana mipaka, hana inhibition, zipu yake haijui kufunga, na bahati mbaya anasababisha mpaka kutukanisha wazazi wake, kwa sababu mtoto wa kiume unapoleta mtoto wa kike nyumbani ukamlala nyumbani kwenu, nyumba yenu haina adabu, nyumba yenu ni ya kishenzi. Hilo ni moja.
I'm telling you.
Na pili, nyumba moja, mtoto mmoja amewapa mimba mabinti watano tofauti.
Alafu wewe upo tu.
Kweli kabisa, you say we ni mama.
Kosa la mama lingine kubwa jamani.
Ah, no.
Hatusemi nao watoto wetu tunawaogopa, eti sisi watoto wetu ndo tunawaogopa
No, Bi Hadija
Hapana.
kuambia kitu.
no.
Ndio maana nasemaje, kosa lingine la mama, wapenzi
Bi Hadija no.
Ndio unamwogopa mtoto wako
wangu,
Bi Hadija hapana.
kumwambia kitu. Mwambie
Hapana.
kosa la mama lingine kubwa ni
mtoto fanya hivi. Tuna makosa.
Kwa yule mama.
kutokuwa na access ya chumba cha mtoto wako wa kiume. Eti because ni mtoto wa kiume, my son amenikataza nisiingie chumbani kwake. Sijui unanielewa. Sawa, kuna ile mtoto akashakuwa mtu mzima unagonga, lakini kuna wamama wengine sijui ni tabu, haruhusiwi kusimama hata kwenye mlango.
Lili ni vi.
Ndani ya chumba cha yule mtoto anavuta bangi, analeta makahaba, anafanya kila kitu. Eti wewe mama, na mtoto anakaa ndani ya nyumbani kwako, huruhusiwi kuingia kwenye kile chumba.
Lili. Lili, si mtoto mzima, si mkubwa, si
lakini hapo kuna kitu moja ambacho lazima ukiweke hapo.
Yes.
mkubwa, atoke akapange chumba kwake.
Akapange Niki.
Hawezi kuleta mtu kwenye nyumba yako.
Sawa.
Yes.
Akapange kwake.
Umesikia Lili?
Kabisa.
Nasikia?
Sisi alafu wakati mwingine vile vile sisi watu wazima, sisi kama kina mama
No, wewe. Akapange huko. Asutwa.
Yeah.
tunatakiwa tuna utaratibu mmoja. Mimi unavyoniona maisha yangu haya yote, watoto wangu hawajawahi kumuona mwanamume wangu ndani ya nyumba yangu.
Safi sana.
Siingizi mwanamume kwenye nyumba naoishi na watoto wangu, sijawahi.
Thank you.
Safi.
Yaani hayo ndio maisha yangu.
Amina.
Na kama nikitaka nitakwenda huko nje, kama sina mume, nasema enzi hizo za ujana, utakwenda huko nje. Na silali nje ya nyumba yangu bila
Asante.
Kabisa.
sababu.
Asante.
Nalala nje ya nyumba yangu niko kazini. Sio nimelala nje ya nyumba kwa sababu nilipata mwanamume, kwa watoto wako kule wamelala peke yao.
Asante.
Mimi wakati huo sina mume. Sasa sisi wenyewe wazazi wakati mwingine tunaanzisha utaratibu wa kuleta wanaume ndani ya nyumba zetu kabla ya kukuoa.
Hatuna adabu. Watoto wanaona ni sawa
Na ndio maana mtoto wako wa kiume analeta my girlfriend na analala nao na wewe.
Umesikia?
Ngoja uolewe ndio mlete huyu, mwambie huyu baba yenu.
Kwa sababu mama anaingia chumba cha mtoto wa kike, si ndio?
Yes.
Lakini cha mtoto wa kiume aingie. Kuna kitu kimejificha hapo, lakini ni kwa mtazamo wangu.
Anaingia, inabidi aingie Miki.
Cha kwanza kuna anabagua jinsia bila kujua. Somehow anaona kama yule mtoto wa kiume ni special.
Yes.
Somehow ni special. Somehow anahitaji free world. Somehow anaruhusiwa kucheza kwenye dunia ambayo ni free, haina ruleless world.
Anahitaji privacy.
Yeah.
Ndio maana anaweza kuvutia bangi juu. Ni ngumu sana mtoto wa kike kuleta mwanaume akalala naye kwenye nyumba.
Of course.
Ndio.
Yeah.
Lakini wa kiume
Wa kiume.
Anafanya.
Yaani unamlinda mtoto wa kiume, mtoto wa kike
analeta, si ndio? Yes. Kwa hiyo unaanza hata mtoto wako wa kike pale unatuma message kwamba wanaume wanaruhusiwa kuwa freeless, hawana sheria, wanawake wana sheria.
Wanawake no.
Hata mtoto wa kike atatoka hapo akienda duniani atakutana na kwamba wanaume wana broke rules nyingi na zinamuumiza,
na inaruhusiwa.
Yes.
kabisa.
lakini ana accept, anaona kwamba it's okay. Kwa hiyo narudi pale pale, mnatengeneza ulimwengu ambao baadaye
Imeanza nyumbani,
Utakuja kutumiza.
unakuja kuwakandamiza.
umeshaanza kutumiza.
If unawafundisha watoto wako kwamba discipline ni muhimu kwenye maisha, unawafundisha watoto wa kiume, unawafundisha watoto wa kike.
Na watoto wa kike kabisa.
Tuwe na jamii ambao wote wanaheshimu discipline.
Sasa swali la mwisho, kwa sababu tunakaribia kuondoka, naomba niulize, tukiwa tunaenda katika Women's Day wa mama zangu, mme wa shoga yangu akinitaka, Je, nikamwambie shoga yangu mume wako kanitaka au ninyamaze kimya? Kwa sababu tunaenda Women's Day na tunataka kusaidiana kubebana jamani.
Kwa nini ukamuumize
Mimi umenitaka, je, nimpigie simu? Hello, hello baby, Freddy mimi naona ananitakataka. Should I do that? Au ninyamaze kimya?
acha na mchambe?
Na ukinyamaza kimya utakuwa ni mwanamke kweli
No, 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 no,
Wewe
wewe au sio?
no.
ngoja nikwambie, wewe ukimwambia yule
Muweke position yake,
Tunafanyaje?
mwanamme kama mimi uliniona mimi fulani ni shoga yangu, ni rafiki yangu na nampenda na imani na mtu ukimpenda sio lazima umpende nani, yani kwa imani unampenda kwa imani na unamuonea huruma.
Kwa mapenzi, ndio
Yaani mtu mkiwa mnapenda ni marafiki wa kweli, mnaoneana huruma kwa shida na raha.
kabisa. Na kwa raha.
Na katika kitu ambacho kinauma, tushasema hapa, mwanamume anauma. Kwa unaomba, kwa nini unitake mimi?
Anauma.
Mimi na fulani tuko hivi, mimi na fulani tuko hivi. Wewe mwenyewe ukishamwambia maneno yako, ukishampa maneno makali makali, arudi tena.
hata kufata tena.
Lakini kama unajua shemeji, unajua mimi shoga yake mkeo. Unajua tukifanya hivyo cha adhabu, atarudi tena.
No, lakini Bi Hadija, no.
Lakini umwambie huna haya. Hivyo mimi wakunitaka wewe.
Bi Hadija.
Unamchamba kwanza, unamchana kwanza.
Si na nini? Akianza kukuletea vitu pale mbele ya mkewe, unamwambia sema na unamwambia pale pale, sikiliza shemeji, mimi huyu ni rafiki yangu na wewe ni shemeji yangu. Ili ule ushoga wako asije akakufikiria wewe vibaya.
Ajue.
Ila kwa wale ambao hawajaolewa, tuache waondoa kwamba ukiona sometime okay,
Girlfriend boyfriend. Kina wakazi.
Sasa kama boyfriend
so kwa wanaume sisi tuna dunia mbili. Yaani mimi sasa niko na wakazi, wewe ukamdate kwa kazi. Alafu baadaye ukaja kushangaa mimi ninakufuata wewe. Mimi na wakazi zako tumepeana, tumepigana pasi. Wanaume wana tabia kupigana pasi. Kwamba bana ile bana mimi nimeshamalizana naye. Kwa hiyo wewe unaweza ukachukua pia tu. Au sio wakazi?
Zinatokeaga.
Siko.
Mwanaume kufanya Zipo.
iko hiyo, ziko sana. Kuna marafiki wanaofanya vitu kama hivyo.
Yeah, yani ni mwana a true friend wa kiume mimi ninavyoamini hawezi.
Lakini mimi ndio maana nakwambia ni bora mtu
Mimi kama huyu ni my true friend,
kabisa, huwezi.
Hata kama ameachana, hata kama tumeachana, huwezi kuja
siwezi kwenda
Huwezi.
kunitongoza baadaye.
mkiachana kuna consensus fulani naweza nikaiangalia mimi na wakazi.
Ule urafiki ni wa karibu kiasi gani, unaona, ila in general
Yaani mimi naweza nikampa signal wakazi bana bana, au naweza nikamwambia bana sasa yule ex wako hivi na hivi inakuaje?
Mimi namuelewa.
Lakini sio wanaume wote, to be honest.
sio kila mtu.
Lakini
Sasa sisi wanawake
Sio wote.
ngoja
Kuna ambao wanataka
jamani, sisi wanawake kwa sababu
nikwambie kisheria madamu hajakuoa, hajamuoa mtu. Yaani mimi na Aunti Sadaka ni, ngoja nikwambie, mimi na Aunti Sadaka ni marafiki.
lakini yes.
Ye boyfriend wake na mimi, au boyfriend wake ananitaka mie.
Hatuja
Ninaweza nikamchamba tu yakaisha, kwa sababu mimi nalinda heshima ya Aunti
Yep.
au unaweza ukahama makazi.
Sadaka. Au nikatafuta njia ili mimi na yule asinifate kwa sababu nampenda rafiki yangu, au sio? Ni kitu cha kawaida, lakini tunafanya kwa mapenzi. Lakini kisheria anaweza kukutaka wewe akakuoa.
Inaruhusiwa.
Lakini mkiwa inaruhusiwa kisheria, lakini
Yes.
Ila sasa kiimani, kiubinadamu,
kishoga inakuwaje?
Sasa hapo
Sio.
sisi si kitu kizuri,
hapo ni swala la mtu na mtu.
Hapo hilo ni swala la mtu na mtu, ni kweli.
kwa sababu ni swala la mtu na mtu.
Kuna mtu mwingine kweli, mwanaume rafiki mwingine anaweza kaona sio issue, mwingine akaona ni issue.
Mwingine akaenda akamwambia rafiki yake, rafiki yako yule mwanamume alikuwa anakutaka wewe, alikuwa boyfriend wako, hata hapo akamwambia, mwache kuoa.
Hiyo ni issue. Lakini ushoga ushoga hautakuwepo Bi Hadija.
Kesho na boyfriend wangu. Ndio nakwambia, ndio ushoga hautakuwa.
Yaani
Ndio nakwambia mume anauma kwa kitu kama hicho.
yes.
Inaumiza. Ina maana yeye bana kaja kunijoke. Nimemwambia muoe.
Hizo yes. Yaani kwa kama kususa.
Baadaye anakuja ndio ile hana haya yule.
Yes.
Yule anajua mimi kama boyfriend wangu, si na nini. Yeye ina maana kwa nilivyokuwa naye mimi alikuwa anamtamani. Huo ni sasa ni ubinadamu.
Kabisa.
Kwa hiyo tunapokuwa marafiki lazima tuwe na ubinadamu, kinachojenga hapo.
Huo ni ubinadamu.
Kabisa.
Tunapokuwa marafiki tuwe marafiki wa binadamu, sio marafiki ya unafiki. Maana wengine wanakuwa marafiki wa unafiki. Ama rafiki yake anakupenda wewe kwa sababu una kitu, unamkatia sare kila siku mkienda mashughulini, au unampa maofa.
Kabisa.
Lakini kama ana urafiki wa kibinadamu wa mapenzi, kuna urafiki unakuwa mpaka ndugu, mpaka ndugu zako wanakuwa hawakusaidii kuliko wanakusaidia ule rafiki.
Wanajuana.
Huwezi kufanya kitu kama hicho.
Mama Sadaka, una kitu cha kumalizia cha mwisho ndo tuondoka hivyo?
Mi naona tumeenda vizuri.
Tumeenda vizuri. E bwana, kipindi kinaitwa Women Matters. Asante sana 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 kwa Moyo Kitchen and Bar, asante sana kwa Nyengeta Studios, asante mno kwa Mirabel Flowers, asante kwa kila mtu ambaye anaendelea kuangalia. Kwa pamoja tunasema Happy Women's Day, na of course theme ya Wasafi katika Women's Day ni sisi sote ni sawa. Naomba turudie pamoja, sisi sote ni sawa.
Sisi sote ni sawa.
Rudie tena, alafu tunafanya hivi, sisi sote ni sawa, sisi
Sisi sote ni sawa. Sawa.
Tutakuja kuidebate hiyo.
sote. Turudie tena, sisi sote, sisi sote,
Ni sawa. Ni sawa.
Sio sawa. Hizi wenyewe sio sawa.
Tutadebate.
sisi sote.
Nyewe kwa wenyewe hiyo lazima tudebate hiyo. Lazima.
All right.
Sitaki usawa kirahisi rahisi.
Asante sana. Superwoman, I am a superwoman and everybody else is a superwoman. I am a superwoman.
Mimi naweza kuamini kwamba wote tunaweza tukapata fursa sawa, lakini kuwa sawa
Ushanielewa? Thank you. Yes.
Sio sawa.
bado.
Ah, mimi nafikiri hiyo
Maana hata Mwenyezi Mungu
Niki, sisi wote
Tutakuja.
sisi sote ni sawa kwa
ni sawa.
katutenganisha
wanawake.
Wote tuna ini
wanawake.
Kwa wanawake.
moja, tuna figo mbili,
Yes.
No, kwa wanaume of course, kwa wanaume hatuwezi
tuna moyo moja,
Yes.
kuwa sawa nao.
tunatofautiana.
Kwa wanaume hatuwezi kuwa sawa, tunatofautiana
Hapana.
Wanaume hatuko sawa, lakini kwa wanawake twende moja kwa wanawake, sisi sote ni sawa.
mambo mengine tunatofautiana, lakini sisi sote ni sawa.
Mbona nyie hamsemi? Mtusemee tu kwa wanawake.
Nyie wote.
Mwambieni sisi, mwambieni nyie wote ni sawa.
Thank you so much. Amen. I am a superwoman. Naomba tuseme tena, I am a I am a superwoman.
I am a superwoman. A superwoman.
Thank you so much. God bless you. Bye-bye.
Hatupo sawa.
In this life, my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha.